Mahali imefika.
Waingo, omwana wefwe, watu wa Mulembe, tunaleta kijana wenu nyumbani this Saturday.
Seneta wa Nairobi.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Edwin Sifuna. Sifuna.
Bana befwe mulembe. Mulembe swa. Mulambonanga bulayi. Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Sifuna, Sifuna akitoka ODM maji itameza umbwa. Oburu amesema mutaki o Sifuna.
Walikuwa wanasema oh, ati ile mkutano ya Kitengela ati hiyo ilikuwa ya Wakikuyu, ati hiyo ilikuwa ya Wakamba na Masai kidogo. My friend, sasa tunaileta Kakamega kwa Waluhya wenyewe.
Watu wa Mulembe Nation, mumejipanga. I'm receiving your DMs. I just had to do this video and say big up.
Yes, Kakamega. Kakamega eh. Yeah. Kakamega. Linda Mwananchi tunakuja.
Mambo ikienda mbaya katika taifa la Kenya, hatuwezi kunyamaza ati kwa sababu kuna muungano.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
Wanaua vijana, mnataka Sifuna anyamaze? Wakiua vijana tunyamaze? Tuseme tusiseme? Wakiiba pesa yenu tunyamaze? Tuseme tusiseme? Wakinyanyasa kina mama tunyamaze? Tuseme tusiseme?
Kila mahali, kila mahali, Kakamega, wapi wapi, unasikia tu tunangoja Sifuna. Kwanza ni mwanamluo mwingine amesema ati hakuli ugali hadi Sifuna afike ground. Utadedi.
Luhyas, kuna nyota imeland juu ya mmoja wenu. Protect this man at all cost. Mnakumbuka ile nyota ilitoka wakati Yesu alizaliwa? Hiyo ndio nyota sasa iko juu ya Edwin Sifuna.
Walikuwa wanamfukuza wakidhani ya kwamba hana watu wenye wanaweza simama na yeye. Tulikubali kusimama na kijana wenu na tunaleta kijana wenu nyumbani this Saturday. Tuna expect msimame na sisi.
Kulingana na ile mobilization nimeona pale TikTok, X na WhatsApp inafanyika pale. Ile mkutano yenye Sifuna atafanya Kakamega itakuwa kubwa sana, itaionekana.
You guys, the women of Mulembe Nation, you must show up for your son. You must show up for Omwami. Sisi tumemshikilia. Nyinyi by the way msipomshikilia mtakuwa mmeanguka mtihani. Lakini sisi tunatoka kwenye tunatoka na watu wanatoka very far and wide to come in Kakamega to witness this historic moment. When you guys crown this king.
Aladwa has one vote, Sifuna has one vote. Let him cast his vote for Ruto. I will not cast my vote for Ruto.
Simbo, Simbo, Simbo.
It is that simple.
Unajua after Kakamega ni Siaya, Bondo, then Kisumu, in that order. Kampeni imeanza sasa, hakuna kulala.
I cannot take advice from Farah Maalim. Yeah. When he tells me to go slow, sijui my wings will fall off. They are my wings. Let them fall off if they will.
Raila Odinga alijua kitu moja yenye hao watu wote hawajajua, nadhani Sifuna pekee ndiye anaielewa.
Yes, Sifuna.
How to win through losing. Mimi leo nikakuwa mwanasiasa nitataka kufanya kama Raila Odinga. Raila alikuwa anajua nimepigiwa kura na anajua mumei. Sasa maliza hii mambo yako, hii sherehe yako ya uongo, nimekupatia miezi 2. Kuna simu nitakupigia, jaribu kukataa kunipatia Kenya na kuitisha. Mtu peke yake ako na uwezo ya kufanya hiyo sahi ni nani? Sifuna.
But I will move at the speed that I'm moving with. Because it is, I want to tell you, Farah, it is possible for a president to govern in accordance with the law. You are saying things that do not even exist, and I want to advise you to leave the law to the lawyers.
Jiendeleeni kuweka wivu. Ati oh, huyu kijana ati hawezi sustain, oh kijana sijui finance na nani, oh kijana wapi? Kitu ya maana kwa hii siasa ni wananchi vile wanataka. So watu wa Kakamega, watu wa Bungoma, watu wa Vihiga, watu wa Trans Nzoia, watu wa Busia, nyinyi wote mrepresent hiyo siku. Lazima muonyeshe Muonyeshe hawa watu huyu kijana ni mnoma home and away. Sifuna ni mnoma home and away.
This Saturday tunakuja Kakamega, tunarudisha Sifuna nyumbani. Watajua Sifuna ni nani. Sisi ndio Sifuna na tunaleta Sifuna kwenu. Tunataka mpokee kijana wenu kwa heshima na kwa upendo. Na mkimpokea kwa upendo, sisi kama Wakenya, sisi pia tutazidi kusimama na yeye na tutazidi kumsongeza hadi afike penye anataka kufika.
Because
Can I just remind you one thing? Can I just remind you something?
Let me finish.
Just write it down, Farah.
I have said I have refused all your advice. Because I can see you are speaking from a position of severe ignorance.
Enyewe Waluya jo, ni kama mimi sijaona Waluya kama yani wamebambika hivi. Mimi sijaiona. Sijaona mbogi wa Waluya. Baadhi unajua kwa Waluya kuna masubtribes mingi sijui nini nini. Lakini raundi Waluya wote ni kama Waluya wataungana.
Sifuna ni sisi ndio sisi oh. Sifuna amekata mukate nusu, anataka pofulo. Sifuna ni Muluya original. Sifuna.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale. Na watu wengi watakuwa King Herods wenye watataka kumaliza huyu jamaa kisiasa. Watataka afifie kabisa, asiwahi julikana. Lawyers, it is a time you start speaking in one voice. Mmejiganya for a very long time. Unaona Salasya alishaanza kupinga Sifuna, anasema anatumika. Ati anatumika.
They're being sponsored. They're being sponsored 100%. Ndio uliona after wamemaliza speeches zote wakapiga tear gas ndio waonekane at the government ati inawapiga.
My friend, hii nyota mkiipoteza politically, Making Herod wako hapa, hata hawa wanajifanya ati ni sijui viongozi wenu wakina Mudavadi, wakina sijui speaker, papa yule wa Manyorora, hawapendi nyota huyu kijana na watataka kuifight vifie. We kama ni Mluya, kaa nyuma ya Natembeya na Edwin Sifuna.
Na ujue Waluya wakiungana, mtu wangu, kwa hii Kenya, siasa imebadilika kabisa. Sijaiona hii. Naangalia tu TikTok nasikia tu hey. Leo ni leo ni leo. Hey. Usitake jua jo, juu ni mbaya.
Kina Sifuna. One time. Sifuna watakuwa Kakamega. So naye William Ruto
Asongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
Amealika wabunge wote wa Kakamega State House. Ndio waende sasa wapange vile watafanyia Sifuna maneno. One time. One time.
Mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sitter.
The abrasive, fearless and firebrand Nairobi Senator Edwin Watenya Sifuna is a student of law come politician whose entry into the limelight was as bold, thunderous and fiery as he comes.
Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende. Hii wanasema huyu Sifuna kazi yake ni kwenda kwa TV. Hiyo TV si yangu. Hata we kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Hey, enda pia wewe ujieleze. Kama hauna namba ya Yvonne Okwara sema saa hii nikupatie. Nimwambie hata wewe una maoni unataka kwenda kusema. Unajua kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui. Na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term, hata usikuje kuuliza. Watakuambia utembee kila mahali, utembee kila mahali, ukuje Bungoma tukuambie Bungoma ni one term, ukuje Nairobi tukuambie ni one term.
Asongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
Niko hopeless.
Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right. Thank you very much.